Watumishi, Mheshimiwa Rais alipofikiria wazo la kujengwa viwanda alikuwa analenga mambo mengi sana. Kwanza alikuwa anajua tunalima sana Tanzania, lakini mazao yetu hayana thamani kwenye soko kwa sababu hayajachakatwa huku ndani. Ilikuwa tunapeleka Nairobi, ndio yanafungashwa, narudi tena hapa. Kahawa yetu inaonekana kahawa hii ni ya Kenya, kumbe ni ya Kagera. Sasa jambo hili lilikuwa halitupi thamani. Lengo la pili la Mheshimiwa Rais alipoingia kwenye kampeni, moja kati ya vilio vya vijana ni ajira, na wengine wakaamua kubeba ile kama ajenda ya mwajiri. Kumbe hatukuwa na mipango mizuri kabla. Mipango mizuri ni ujenzi wa viwanda. Kiwanda kina tabia ya kubeba watu zaidi ya 100 na kuendelea. Nimepata taarifa hapa, watumishi wa kule BUKOP wako 500 plus, na bado wana wengine wataongezeka kwa sababu kuna shift. Na hapa Tanica pia naamini mwenyekiti, watumishi wako ngapi? 800. Naamini kule wengi zaidi, maana nimekuta wengi zaidi. Sasa fikiria kama tusingekuwa na Tanica Cape, watu hao 800 kule mtaani wangekuwa wanafanya nini sasa? Si mngeingia kwenye siasa tu, oh, huyu huyu Zero huyu Wakatare huyu, si ndio? Lakini sasa hizi mna kazi, na kwa kuwa mna kazi, mawazo yenu pia yako kwenye kazi zaidi. Kutoka hapa napata muda wa kupumzika nyumbani, kuna haja kuingia ingia kwenye magenge genge ya vijana. Na Mheshimiwa Rais alipokuja na kauli mbiu ya hapa kazi, ndio sasa tunaona namna ambavyo Watanzania kila mmoja anaamua kufanya kazi. Hakuna tena kukaa kwenye vijiwe. Bado tukishafika mahali tunaita jiwe, unaipa na jina tena, unajifariji, unaita camp, vijana camp. Kumbe eneo tu la kukaa unavuta bangi, alafu unaishia polisi. Sasa kesi za polisi za vijana zimepungua kwa sababu wameajiriwa kwenye viwanda.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.